Hata huku.
Wewe Asnati wewe.
Toka hapa.
Acha hivyo.
Hapo hapo usinifuate.
Asnati, njoo ule kwanza basi.
Nimekwambia nina njaa, toka hapa.
Mimi ni kijana mwenye nguvu, mwenye kutii sheria.
Una jipi, achana na mimi.
Asnati, njoo kwanza ule basi.
Toka.
Serikali po baba na baba baba.
Kona kona. Kona kona.
Oh, wow. Toba roho yangu ni msulu moyo wangu. Hey bwana eh. Mambo vipi?
Unajua niko wapi?
Ulikuwa sehemu gani? Ulikuwa na miguu au ulikuwa unafanya mazoezi?
Nafanya mazoezi. Nilivyokuona ndo nikapata shauku zaidi.
Roho yako yote ikabadilika kama njano. Toba roho yangu. Sasa hapa hamna mtu ananiona hapa eh.
Sasa kwanza tufanye mazoezi yetu yale pale kidogo.
Mama.
Umesahau bwana.
Okay.
Afu la radio kwa vile.
Ah, leo si nimeiacha kule kwenye klabu kule nimeingia, mara mmoja katoka na nyundo. Katoka na nyundo pale nikaikwepa kuikwepa. Nasikia kwa nyuma kwa.
Sasa nipige biti.
Basi baadaye au biti.
Eh.
Klasi iko wapi?
Utapata hapo hapo.
Ah, okay. Tondoro ndondo tondondo. Torondo ndondo torondo. Kwa kuchelewa wamewahi. Kwa kuchelewa wamewahi.
Ah, wewe.
Kachumbari sio mboga. Ah, kachumbari sio mboga. Huo.
Eh, wewe toka.
Huo umerudi.
Wewe mpumbavu wewe, unaweza kucheza na mimi mpumbavu mmoja eh? Mpumbavu wewe.
Imekuwa hayo tena.
Afu wewe mpumbavu wewe, tena wewe mpumbavu. Oh, uko nifuatilie fuatilie.
Sasa
Pumbavu mmoja, ni kuona unanifuatilia fuatilia unakuwa shoko na shoko shoko na mimi. Pumbavu mmoja.
mpumbavu mwenyewe na wewe ndio boya. Wewe ndio umenifuata mimi. Wewe ndio unasema mpumbavu. Mama yangu toka shaanza hivi.
Boya. Kaka.
Wewe nini tena? Wamekuja wengine ama? Eh. Wewe mjinga mmoja wewe. Sisi.
Kaka samahani, naitwa Najma.
Ah, ngajua askari wewe noma.
Je, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa mtu maarufu Konokono, bingwa wa kulewa dakika 5, bingwa wa kuwa sala dakika 5, ni mtu wa kazi mwanzo mwisho.
Konokono? Paya.
Hapa kwangu wewe usiseme wewe huu maeneo yangu.
Je, unajua majina yao yule mwanamke na yule mwanaume?
Ah. Yule alikuwa, yule ni Hali na yule kule ni Asnati. Tumeelewana?
Ndiyo.
Eh, nachelewa kwenda kulewa mimi sasa.
Je, unafahamu historia yote kuhusu Ali na Asnati?
Oh. Unataka kujua watu wawili?
Ndiyo.
Yule Hali na yule Naam, Asnati na Hali.
Asnati.
Wale walikuwa wapenzi zamani sana. Ila sasa mama yao Asnati ndio huyo mama yao nataka kujua wewe. Eh?
Ndiyo.
Ah! Mama yao sasa ndio ilikuwa balaa.
Ehe, afadhali nimekukuta. Ali, siamini kwa ulichonifanyia. Siamini na sitaki kuamini kabisa kwa ulichonifanyia Ali. Nilikuchukulia kama mdogo wangu, nikakuthamini kama mtu muhimu kwangu. Eh? Lakini leo hii unakuja kunifanyia vitu vya ajabu. Nimekukosea nini mdogo wangu? Eh? Nimetoa vitu vyangu vyote vya thamani na kuja kukupangia wewe hapa. Lakini leo hii unakuja kumrubuni mwanangu. Ali, nilikukosea nini mimi? Eh? Sikutegemea kama unaweza kunifanyia ujinga kama huo kiasi hicho. Ama kweli mtu unayemwamini ndo anayekufanyia ubaya. Leo hii unamrubuni mwanangu. Utampa nini wewe hapo ulipo? Eh? Na hizo ndevu zako na tumbo lako ndio unaona kama vile, yani unaona kama vile wewe ni, yani wewe ni kila kitu, si ndio? Eh? Ali, sitaki kuamini. Sitaki kuamini kwa haya. Sitaki kuamini. Sasa naomba unisikilize. Naomba unisikilize kwa makini Ali. Kuanzia leo ninavyotoa mguu wangu hapa, sitaki kusikia upo karibu na binti yangu. Sitaki kusikia hata umguse unywele wake, sitaki kusikia. Kwanza ukimpa mimba utampa nini wewe? Una uwezo wa kumlea mjukuu wangu na mwanangu? Kwa kipi? Kwa hizo ndevu zako na ile tumbo lako? Ha? Si minyoo tu hii. Kwani kuna nini hapa? Huna chochote kapuku wewe. Nisikilize. Naondoka. Uyazingatie kichwani mwako nilokuambia. Mpumbavu mkubwa wewe, usiokuwa na haya wewe, hayawani wewe. Tizame vile alivyo. Nyoo! Pumbavu kabisa wewe. Na nitakukomesha, nitakuonyesha, yaani huu mwanzo tu.
Asnati siku hizi yuko wapi? Mbona simuoni nyumbani?
Mwanangu, huyo Asnati unayemzungumzia hakai hapa nyumbani, hashikiki nyumbani. Asnati anatembea na Ali.
Eh? Mama, hivi unayoongea ni ya ukweli?
Hata mimi nilivyosikia mara ya kwanza maneno nilishtuka kama wewe.
Maskini Asnati, si mjomba wetu yule.
Inaniuma sana mimi, inaniuma. Asnati ndo mwanangu wa pekee, nimemsomesha kwa gharama mimi, nimetoa vitu vyangu vya thamani vyote kwa ajili yake yeye. Inaniuma sana mwanangu. Nampenda mwanangu lakini hanielewi. Kila siku imekuwa ni kiguu na njia kwa Ali, kila siku hatupiki hatuli hapa ndani.
Lakini mama, nyamaza kulia. Sawa mama? Nyamaza, sawa mama?
Mwanangu naumia mimi.
Basi, najua unaumia.
Naumia mimi, mwanangu ndo wa peke yake.
Basi nyamaza. Lakini mama, labda ukae naye chini Asnati, huenda atakuelewa.
Mwanangu, yote hayo nimefanya mwanangu. Nimeongea naye kila aina ya neno lakini bado hanisikii.
Basi mamangu, na mimi nitakusaidia, nitakaa chini na Asnati, nitaongea naye.
Na kinachoniuma mimi, yule ni mjomba wake.
Sawa mama?
Uso wangu mimi nitaweka wapi mimi? Aibu hii nitaificha kwa nani mimi?
Nalijua hilo mama. Nyamaza. Nyamaza mamangu.
Naumia mimi.
Najua unaumia sana mama. Sawa mama?
Uchungu wa mtoto na ujue ni mzazi, hakuna mwingine.
Basi mamangu, mimi nitakusaidia mamangu. Sawa mama? Nyamaza mamangu, usilie.
Sawa mwanangu, jitahidi labda kuongea naye.
Sawa mama. Nyamaza usilie mamangu, nakupenda.
Sawa mwanangu, nashukuru.
Haya basi mwanangu, kwa nikuache mamangu.
Shukuru mwanangu.
Nyamaza basi. Kwa nikuache niende.
Sawa mwanangu, manake sina hata nguvu za kukusindikiza na uchungu tu mimi.
Hamna shida mamangu, nyamaza.
Nashindwa hata kula mimi. Oh.
Basi mama, usilie, nyamaza. Nyamaza mama, sawa mama? Mimi nitakusaidia na kuahidi nitakusaidia, sawa mama?
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu, nashukuru. Asnati. Asnati. We Asnati. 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 Hivi mtoto ni mpumbavu kweli eh? Dakika hizi tu alikuwa hapa, mara hii kashaondoka na kwenda kwa mpumbavu mwenzie. Sasa leo ndo atanikoma. Ngoja nimfuate huko huko. Alafu ngoja nimfuate huko huko.
Hivi kwa nini unapendeleaga kunywa chai ya mchaichai?
Swali lako ni zuri sana na linafurahisha kiukweli. Sasa leo nataka nikupe elimu kidogo ya kuhusu mchaichai. Unajua Qur'ani inakwambia kwamba binadamu kaumbwa kwa udongo ambao uliovunda. Unaelewa maana udongo uliovunda? Udongo uliovunda ni udongo ni mfano wake, na kutolea mfano wake. Ni kama vile maharage ambayo yanataka kuharibika lakini hayajaharibika. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo maharage yakitaka kuharibika, mwingine akila inawezekana akamzuru, si ndivyo? Lakini mwingine akila inawezekana asimzuru, si ndio maana yake? Kwa hiyo kupitia hilo mchaichai unapandwa kwenye udongo. Umeelewa? Mchaichai unapandwa kwenye nini? Kwenye udongo. Na sisi pia tukifa tunazikwa kwenye udongo. Au kuna mtu aliozikwa hewani?
Una maneno wewe.
Kama mwandishi wa vitabu.
Asnati. Hivi ni kweli kabisa umezamilia kuolewa na Ali? Umezamilia kabisa kuolewa na Ali? Hivi unafikiri ni mwanaume gani mpumbavu, mjinga na mpumbavu atakaye kubali aje akutolee barua wewe?
Ingali tayari unamfanyia shughuli zake zote. Tayari unampikia, unamwoshea vyombo, unamfulia. Eh? Na unampa stara ya mwili wako. Haya mambo ulitakiwa uyafanye nyumbani kwako, sio kwa huyu dume la mbuzi tu huyu anayefuga madevu. Eh? Asnati mwanangu, kwa nini unanivunjia heshima kiasi hiki? Kwa nini unanikosea adabu? Eh? Yaani toka asubuhi umeamka, umekaa tu, hakuna kazi yoyote uliyoifanya. Hujui kuosha jiko, hujui kuna kuosha vyombo, hujui chochote. Ni mtoto gani wewe usielewa? Kukaa tu unawaza Ali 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 Ali, mpumbavu mmoja yule asiyekuwa na akili, asiyekuwa na kichwa wala miguu. Hivi kweli wewe ni mtoto wangu kweli wewe? Ha? Au nilibadilishiwa mimi hospitali wewe mpumbavu mmoja wewe? Najuta mimi. Yaani ninajuta. Hatuli humu ndani.
Mama, nimechoka na maneno yako ya kila siku.
Ha? Kila saa.
Kwani mimi ni wa kwanza kumpenda mtu maskini mwenye kumiliki ndevu tu?
Acha kujifanya mshairi wa mapenzi wewe. Hivi kweli angekuwepo ndo anakupenda wewe? Si angekuwa akuweke ndani? Ha? Kila siku mnaenda kufanya upumbavu usiokuwa na akili. Ana nini yule? Amekupa mimba, ana uwezo wa kukuhudumia wewe? Ha? Mimi najuta. Sidhani kama wewe ni mtoto wangu na hisi nimebadilishiwa. Siamini kama ni mtoto wangu wewe. Mtoto gani kila siku unaongea? Au lile tumbo ndo linakutisha mama kitu gani?
Mama,
Lile tumbo linakutisha? Ha? Kumiliki tumbo kubwa sio labda eti ndo kumiliki pesa nyingi. Wengine wanakula mali za dhulma, za watoto yatima, wa mama wajane. Sasa inakuja wanakula wao.
lakini ndo nampenda mama.
Kuna nini anachofanya? Unampenda kitu gani kumpenda utapenda wewe? Walipenda na Adamu na Eva bwana wewe.
Sasa mimi kosa langu nini mama?
Hebu nitolee upumbavu hapa. Tizame sura lake vile. Nyie ndio mnaozaliwa kwa bahati mbaya, mnaishi kwa makusudi. Pumbavu mkubwa wewe. Huna hata akili, kila siku unaongea wewe. Ha? Mtizame vile. Odi. Odi humu ndani.
Karibu.
Wewe Ali. Naomba niambie. Hivi Asnati amekupendea nini wewe? Amekupendea nini mwanangu? Ha? Au kwa sababu ya weupe wako? Kama ni rangi nyeupe ingekuwa mali basi usingepaka rangi. Ha? Au kwa ajili ya hii minyama yako hii minyama yako hii ndio amekupendea mwanangu. Sasa leo nataka nikuonyeshe wewe mpumbavu. Nikukomeshe mjinga wewe. Nataka nikukomeshe mimi, maana umezidi mno. Nataka nikukomeshe mpumbavu wewe.
Mama. Mama unafanya nini lakini?
Niache nikuonyeshe mjinga.
Tuondoke.
Niache, niache.
Ingia ndani bwana. Mama hebu twende bwana.
Niache mpumbavu huyu. Niache.
Mama twende bwana.
Wewe mjinga, nakwambia halijaisha hili.
Mama.
Halijaisha, ndio kwanza picha inaanza mpumbavu.
Mama.
Niache. Mwendawazimu kabisa wewe. Mpumbavu huyu, mwana akili huyu. Na twende nyumbani huko. Mjinga kabisa huyu.
Sasa mama kufuata nini lakini?
Unataka nini kitu gani mjinga?
Umekufuata nini nyumbani?
Mimi sijakufuata wewe, nimekuja kuongea na mama.
Mama.
Ndio.
Ali, wewe mfuga madevu. Kilichokuleta kwangu kitu gani?
Mama, mimi ombi langu ni moja tu. Nilikuwa naomba nimuoe Asnati.
Ombi gani? Unasemaje Ali? Unasemaje?
Nilikuwa naomba nimuoe Asnati.
Hivi wewe Ali, niongee mara ngapi ili uweze kunielewa wewe binadamu? Eh? Ni mwanadamu gani usielewa jamani? Kila siku napiga kelele. Sitaki muache binti yangu.
Mama, lakini mimi na Asnati tunapendana mama.
Eh? Kupendana kitu gani? Hapa mtaani kuna wanawake wapo kibao. Si ukaidili nao? Eh?
Mimi na Asnati.
Unanitafuta nini wewe lakini?
Mama, tumetoka mbali na Asnati pia.
Unanitafuta nini Ali? Alafu kumbuka Ali, nilishakuahidi. Ukiendelea kumfuatilia binti yangu Asnati, mwache na maisha yake, nitakufanya kitu kibaya wewe.
Mama, lakini mimi na Asnati tunapendana.
Hebu bwana nitokee hapa. Nipishe huko, usiniletee uchuro mimi nyumbani kwangu. Naomba unyanyuke haraka uondoke. Usinichefue.
Ali nenda.
Usinichefue Ali.
Asnati, ongea chochote basi
Pumbavu mmoja.
Mama basi mwache mama.
lakini.
Ah, naomba fungasha uondoke.
Inuka nenda.
Jinga mkubwa wewe. Haya, jikusanye uondoke.
Twende.
Asnati, tunazaliwa katika wangu Asnati.
Naomba uondoke. Unataka kitu gani?
Inuka nenda bwana Ali.
Wewe tena wewe.
Asnati, ongea na mama Asnati.
Naomba utoke.
Tumetoka mbali mimi na wewe Asnati.
He, gani?
Ali inuka nenda.
Sema
Mama Asnati, twende.
naomba haya kusanya
Nyanyuka kwa ajili yako
Amka vizuri mimi jamani. Ah.
Mama, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Karibu. Haya, nakusikiliza.
Mama, mimi nilikuwa na ombi moja kuhusu mimi na Asnati. Mama, ni kwamba Asnati mimi sio kwamba ndo niliyomtongoza, hapana. Asnati alinifuata mwenyewe kisha akanielezea hisia zake za dhati kutoka moyoni mwake. Na akanambia kwamba endapo nikikataa kuwa na yeye kimahusiano, yuko radhi ajiue. Nikaona sasa mtu atajiuaje wakati mimi nipo na kitu kinawezekana? Itakuwaje ajiue kwa sababu ya mapenzi? Umeona mama? Kwa hiyo nikaona ni vyema mimi niwe naye, na isitoshe nikiangalia mtoto wenyewe uliokuwa naye ni mmoja.
Ali, naomba uishie hapo hapo. Ali, nimekusikiliza sana vya kutosha. Umenielewa? Yaani mimi kutoka huko ulipotoka kote nikajua labda umekuja kunieleza vitu vya maana, eh? Labda umekuja kuniambia dada, mimi naona tu mimi na Asnati mapenzi yetu yaishie hapa, kwa sababu wewe ni dada yangu na yule ni mpwa wangu. Eh? Kumbe unakuja kunieleza utumbo.
Lakini mama, nimesamini
Sio lakini mama, nisikilize Ali kwa makini. Sitaki kusikia tena kwa mara nyingine mdomo wako kuniambia mimi mama nampenda Asnati, tumependana sijui na Asnati, sijui kitu gani. Ali, sitaki kusikia hizo kauli. Iwe mwanzo na mwisho.
Mama, nimesamini thamani yake pia Asnati, eh?
Hey.
Laiti kama angejua tungeonekana watu aina gani, eh? Nimesamini thamani yake tu mama. Sikuwa na lengo baya na yeye pia.
Ali, tambua kwamba wewe ni ndugu yangu mimi wa damu, eh? Mimi ni dada yako, eh? Na yule ni mpwa wako. Ali, haukupaswa kufanya hivi. Yule ni mtoto wa kike, mimi naamini wewe ndio umemrubuni na wala sio yeye kukutaka.
Mama, lakini ningeomba utuachie tuendelee tu kama awali kawaida.
Sitaki kusikia hizo habari. Nadhani utakuwa umeshanielewa. Muache Asnati na maisha yake, tuache na maisha yetu. Nimekupokea, nimekuweka humu ndani, tunalala wote kwa shida, nikijua kama ni ndugu yangu wa damu, eh? Lakini leo uje kunifanyia vitu mpaka mimi napewa sifa mbaya mtaani kwamba naambiwa natembea na wewe.
Mama, lakini si ilikuwa ni ombi langu tu katika ombi.
Mama kitu gani? Mimi si ndugu yako, si dada yako mimi, eh? Leo hii unakuja kutembea na mpwa wako. Nisikilize Ali. Tena kwa upumbavu wako kwa ujinga wako, nilikuthamini kama mtu wa, yani kama ndugu, eh? Leo hii unakuja kunifanyia vitu vya kipumbavu kama hivyo. Alafu bila aibu unatoka kwako unakuja kwangu eti napendana na Asnati. Tena naomba unyanyuke. Toka! Pumbavu mkubwa wewe. Hayawani usiokuwa na haya, upala ule. Masikini kama wewe na Asnati, teka tumbo lako huko. Sina shida na ndevu zako hizo. Mtizame vile. Nyoo. Uniharibiana siku tu.
Niambie mpenzi wangu.
Poa.
Kwema.
Kama nikumisi.
Umenimisi wapi? Muongo wewe, umenimisi mimi.
Sasa nimekumiss nikuja.
Hivyo unajua nimekuita itokea juzi hujatokea wafu unasema umenimisi.
Hamna, sio kuna kazi kazi nilikuwa namsaidia mama. Sio muda wote niwe namkwaza.
Ah, ni kweli lakini mama alikuwa heshima.
Eh.
Lakini Asnati yuko wapi?
Mdudu. Mwana unaogopa mwanaume mzima.
Alafu wewe.
Niambie.
Unajua Asnati nikiwa na wewe kila muda najisikia furaha, tunakuta najicheka na kuwa nacheka cheka tu. Kama vile chizi kuna jalala jipya.
Ah. Hapo wewe muongo eh?
Kweli mpenzi wangu, unajua Asnati, mimi naamini kama kweli unanipenda kidhati, lakini kuna kuelekea mbele nakiona mbele ya macho yangu na upeo wangu pia.
Nini tena?
Yaani tunakuelekea mbele, nahisi itafikia hatua utaniacha.
Ah ah. Ah, maneno gani hayo?
Maneno yangu haya Asnati, utakuja kuona mimi kama mganga.
Hapana. Nakupenda. Siwezi kukuchana kama barua pasipo na makosa. Nakupenda Ali. Ondoa hofu.
Una maneno mazuri wewe. Si unapataga wapi haya? Kwa hiyo ina maana huwezi kunichana kama barua pasipokuwa na makosa.
Eh.
Neno lako hilo la faraja sana mpenzi wangu. Okay, hebu naomba nichumu huku chumu huku chumu.
Nianze wewe.
Anza wewe bwana. Anza wewe. Faster basi. Basi hapo watu vigelegele. Twende ukae raha za mjomba. Hapo wacheni magato, gato na kusoli vibaya.
Mwenyewe. Mwenyewe. Haya, asante. Asante. Salamu za hapa. Heri.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Kabla sijakaa. Hapa ndio kwa mama Asnati.
Haswa umefika.
Nimemkuta.
Mama Asnati mwenyewe ndio mimi.
Ndio wewe. Basi mguu huu wa kwako.
Karibu. Haya, karibu. Karibu sana.
Haya, asante. Mimi nimekuja ni mgeni wako. Mimi ni Talishi.
Talishi.
Ndio. Nikisema Talishi namaanisha kwamba mimi ni mshenga.
Oho. Swadaka.
Nimekuja kwako kuleta barua ya posa ya binti yako Asnati.
Asnati?
Ndio. Hii barua imetoka kwa kijana wetu anaitwa Maheza.
Asante, nashukuru imefika.
Katika pita pita yake ndio ameona binti hapa. Sasa ndio tukaona tufanye heri tulete barua hii kwa sababu ya ndoa.
Nimepokea kwa mikono miwili.
Sawa sawa. Naomba swala hili tulifanyie wepesi. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu.
Nashukuru, ni jambo la heri sana baba.
Ukipata swala la heri kama hivyo nashukuru.
Sawa sawa.
Kwa sababu vijana wengi sasa hivi ukiwaambia swala la kuoa wanakwambia maisha magumu.
Sawa, na huyu kijana
Na watoto wengi wanazaliwa ambao hawana baba.
ni kweli vijana wengi wamekuwa ni wadanganyifu sana kwa mabinti zetu.
Sasa ikija neema kama hii unashukuru.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Sawa sawa.
Asante, nimeipokea.
Ndio.
Labda huyo kijana ni nani?
Huyo kijana anaitwa Maheza. Ni kijana wetu. Ni mtu mwenye uwezo wake, mwenye majumba yake, ana magari yake. Kwa wastani ni neema Mwenyezi Mungu amemjalia.
Sawa baba, kuwa na magari, nyumba, pesa, bado kwangu mimi naona. Je, unamfahamu vizuri tabia yake huyo kijana?
Sina matatizo naye.
Manake baba, mimi binti yangu nimemlea kwa maadili.
Na ndio maana tukaona tuje kwako. Kwa sababu mtu aliye mwema anatakiwa apate mke aliyekuwa mwema. Na ndio maana tukaja kwenye nyumba njema ili tupate kilichokuwa chema, na hata wakizaa watoto wapate watoto wema.
Haswa. Ni kweli kabisa. Vijana wengi sasa hivi baba wamekuwa ni wadanganyifu, kuchezea tu watoto wa watu na kuwaacha.
Hapana.
Wengi wanatolewa posa, wanatolewa barua, lakini mwisho wa siku tu wanaachwa. Mimi naogopa sana babangu.
Swala mpaka limefika katika hatua ya barua hii, naomba niamini mimi, sitokuangusha.
Nashukuru babangu na namuomba Mwenyezi Mungu basi afanye wepesi.
Asante. Mimi ni Sky.
Haya sawa baba.
Haya.
Haya.
Mwenyezi Mungu alifanyie wepesi.
Shana, karibu baba.
Naomba mlifanyie uzito kidogo.
Sawa baba.
Haya.
Nimekuelewa.
Asante.
Haya, karibu baba.
Haya, asante.
Haya. Mungu huyu.
Umechoka kulala?
Baba kwenye ndugu yangu kulaliki ndani, joto mtindo mmoja.
Una joto hatari. Ungetoa mkeka ulale nje.
Nachoka mbavu zangu bwana. Ila leo na furaha mwanangu.
Kwa nini?
Hivi kweli siku zote Asnati ungekuwa hivi eh? Si ningenenepa mamako niwe mnene hata hapa mlangoni nipite upande.
Ushaanza mama, ushaanza hivyo.
Kwenye ukweli tunaambizana mwenzangu eh? Shoga yangu, si ndio hivyo? Yaani leo umenifurahisha, unaonioshea vyombo mwanangu kama hivi. Nafurahi mamako na mimi. Najisikia furaha mamako.
Mimi napenda mamangu ukiwa na furaha.
Kweli eh? Basi nifurahishe kila siku. Sio leo tu.
Usijali mamangu.
Asnati,
Be mama.
hivi unatambua kama nakupenda sana mwanangu? Unalijua hilo? Yaani wewe ndo furaha yangu katika hii dunia. Hakuna kinachonipa furaha kama wewe. Nakupenda mwanangu, na ndio maana nimejitahidi kukusomesha kwa gharama zote.
Nimeuza mamako siliva zangu zote za dhahabu zote mwanangu, ili usome kwa ajili wewe tu. Ndo mwanangu wa pekee. Eh?
Asante mama yangu kwa kunijali.
Nashukuru mwanangu, ila kuna jambo moja limekuja hapa la heri, nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo?
Furaha shoga yangu. Mungu kaniona mie mwanangu. Usiwe na haraka bibi we. Mbona una haraka kiasi hicho eh?
Nataka kujua hiyo heri, unataka uijue peke yako?
Nakwambia. Mwanangu, kuna barua ya uchumba imekuja.
Ali.
Kama huyo Ali angekuwa anakupenda mwanangu eh? Si angejitokeza nyumbani na kuleta barua. Barua iliyokuja bibi sio ya Ali. Bwana mmoja aitwa Muheza. Upo bibi? Nataka mwanangu uolewe. Eh? Bado mimi niko hai. Nione maisha yako ya ndoa, nipate wajukuu na mimi niitwe bibi. Eh? Mtoto mwenyewe nimekuzaa mmoja tu mwanangu.
Hapana mama.
Hili ni jambo la heri. Eh, mwanangu.
Hapana.
Unasemaje Asnati?
Hapana mama.
Hapana nini? Asnati mwanangu. Ni jambo la muhimu hili na ni jambo yani ni jambo jema eh? Eh? Jambo la heri kama hili Asnati. Eh? Mtu amekuja amejitokeza, mtu mwenye heshima zake. Eh? Mbona unataka kunitia aibu Asnati mwanangu? Na kutegemea mwanangu wewe tu ndio uko peke yako. Eh? Furaha yangu mimi iko wapi sasa? Ni kunifurahisha kidogo na kuanza kunichukiza tena? Ah, Asnati mwanangu. Asnati. Hivi ni kweli unachoongea? Hauko tayari kuolewa na Maheza?
Siko tayari mama.
Asnati! Asnati!
Asnati ndugu yangu, kumbuka ndoa huwa haiji mara mbili au bahati haiji mara mbili. Sawa rafiki yangu? Kwa nini usikubali kuolewa rafiki yangu? Mimi na mama tupo hapa kwa ajili ya kukushauri ili ukubali kuolewa na uone ni jinsi gani tunavyokupenda mimi na mama. Ni rafiki gani ambaye anayekubali kumshauri rafiki yake katika jambo kama hili la halali, jambo lililohalalishwa na Mwenyezi Mungu? Mimi mwenyewe binafsi rafiki yako natamani kuolewa, lakini maskini sijapata mchumba. Natamani hata hiyo bahati ingekuwa ya kwangu. Kubali rafiki yangu.
Sawa.
Nimefurahi kusikia hivyo mwanangu.
Hodi.
Karibu kaka.
Haya, asante. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Karibu.
Shikamoo.
Marhaba za hapa.
Salama.
Kwema.
Karibu kaka, tuketi hapo mkakani.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana. Habari za hapa?
Tunashukuru Mungu, sijui uko kutoka.
Namshukuru Mungu heri.
Tunashukuru wazima.
Ujio wangu nimekuja kuongea na bibi Asnat.
Kaka. Sawa sawa.
Asnat,
Be.
nasikia kwamba umekataa kuolewa na Maheza. Kwa nini unakataa kuolewa na Maheza? Kumbuka ndoa ni ridhaa yako. Mama yeye atabakia kuwa ni mlinzi wako kuhakikisha unakuwa sehemu salama na unakwenda kuishi mahala salama.
Kweli kabisa kaka.
Asnat, kumbuka maisha kama fomula, na fomula hiyo ndio mama alikuzaa wewe akakulea mpaka hapo ulipofikia. Leo fomula inabadilika, wewe unatakiwa sasa ndio wakumlea mama. Asnat, vijana wangapi wako mji huu? Wasichana wangapi? Lakini mpaka Maheza kawaacha wote, kaja kugonga mlango hapa nyumbani kwenu na kutaka kukuoa wewe. Wengi wanapenda ndoa, lakini hawapati bahati ya kuwa na ndoa.
Kweli?
Sasa kwa nini usimpe faraja mama yako? Swala unataka kulifanya litamvua nguo mama yako na litanitia aibu pia mshenga wako.
Kweli kabisa.
Hebu kubali kuolewa na Maeza, au unasemaje?
Sawa, nimekuelewa. Nitaongea na mama, atakujibu kesho.
Lakini jitahidi basi atakajibu kawe kazuri. Kwani usizani watu wote wanafurahia wanaposikia wewe unaolewa na Maeza. Wapo wengi waliokuwa wanampenda Maeza, lakini bahati hiyo hawakupata. Umepata wewe. Ifanyie kazi. Mimi nakwenda.
Ngoja nikutoe kidogo.
Asante.
Haya, karibu tena.
Asante sana.
Hodi.
Karibu mama.
Sasa.
Salama, karibu sana mama. Karibu, karibu keti, karibu kae. Karibu sana mama.
Asante.
Habari za huko?
Nzuri, sijui za kwako.
Tunashukuru Mungu. Habari za nyumbani?
Nashukuru Mungu.
Ndio, karibu sana mama.
Asante. Ali,
Naam mama.
nimekuja hapa kwako leo kwa upole tu. Sijaja kwa shari. Nina ombi moja tu. Naomba uachane na mwanangu. Nakuomba uachane na Asnati. Asnati ni mtoto wangu wa pekee. Asnati nimempata katika mazingira magumu. Nimemlea katika shida na tabu nyingi. Nampenda sana mwanangu. Sina mtoto mwingine ninayemtegemea zaidi yake. Naomba uachane naye. Kwa sasa Asnati amepata mchumba. Kwa hiyo basi, nisingependa tena uwe karibu na Asnati. Nakuomba, nakuomba Umari. Ali, niko chini ya miguu yako. Ukiona mtu mzima mimi nakupigia magoti, namaanisha hiki ninachokiongea. Usije ukamharibia mwanangu maisha. Amepata mchumba kwa sasa. Nakuomba mwache tu mwanangu. Sema nini unataka nikupe ili uachane na mwanangu Ali. Nakuomba Ali unielewe. Ukimwacha mtoto wangu. Nakuomba, niko radhi hata nikushike miguu yako. Nakuomba Ali, achana na mwanangu, utamharibia maisha yake. Yangu mimi ni hayo tu. Naomba uyafanyie kazi. Naomba uyazingatie kwa hayo yote niliyoyaongea na kuyafanyia kazi.
Ali. Asante, mambo.
Wema huko?
Wema, naona mambo ya usafi.
Si unajua. Karibu ndani.
Hamna, usijali, hapa inatosha. Ali, naomba kwanza nitangulize samahani kwa hili nitaloongea.
Una nini tena?
Najua nitakukwaza na utaumia, lakini sina budi. Ali, mimi niliona mapenzi yetu yafike mwisho kwa sasa.